Fahamu kila linaloweza kutokea katika ulimwengu, basi Mwenyezi Mungu pekee ndiyo ameweza kulifanya likatokea. Ni Dr. Kapilima katika mwendelezo wa masomo yetu kupitia YouTube chaneli hii, na kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba kwenye maneno yaliyoandikwa subscribe, bonyeza hapo, itakuja kengele, utabonyeza hapo moja kwa moja utakuwa umejiunga nami kwa mwendelezo wa masomo. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuniamsha tena katika siku ya leo tarehe 21 mwezi wa 5 2019, siku ya Jumanne, na hapa ndipo ninaweza kuliandaa somo hili kuwaleteheni nyinyi wenzangu ambao mnapenda kunifuatilia. Na leo tutaangalia jinsi ya kuangamiza uchawi uliowekwa chini ya ardhi, shambani, nyumbani, sehemu yoyote ile, jinsi gani utaweza kuuangamiza. Ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio ananifanya mimi niweze kujazwa elimu zaidi katika kichwa changu, kwa maana kuna wapo wataalamu, wapo waganga wamenizidi umri, lakini elimu niliyokuwa nayo mimi ndogo hawana, nao wanaitafuta kwa kuweza kubadilishana elimu. Basi mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kumbuka kunifollow Instagram kama Khalid Kapilima, Dr. Kapilima au Kapilima Wizadi. Lakini Twitter kule utanifuata kama Khalid Kapilima Wizadi. Lakini Facebook utanitafuta kama Khalid Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, au Maarifa Yangu ambaye ndiyo ukurasa wangu. Gongo la Mboto mwisho wa rami, nyuma ya msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima utakuwa umefika ofisini kwangu. Lakini Gongo la Mboto mwisho, karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, ndiko duka langu liliko la dawa za asili, limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Ndugu zangu, leo tumekuwa tukiwekewa vitu vingi sana na wachawi au watu wabaya. Tunaloliona hapo, hilo ni pembe ambalo linaungua baada ya kutolewa. Sasa kuna utaalamu wa kutoa na kuna utaalamu wa kuliua, kwamba uchawi upo lakini unaua, lakini pia kuna utaalamu wa kuweza kutoa. Lakini katika kutoa humu kuna wengine wanafanya michezo, hawatoi, wanafanya kumazingaombwe au uongo wao mnakuwa unaibiwa. Sasa ni njia gani au mganga gani utampata mzuri wa kuweza kutoa kitu kikweli, sijajua, ila mimi nitakufundisha dawa ya kuweza kuua huu ubaya inshallah. Sasa nitegee masikio kwa makini sana. Endapo kama umeambiwa au unahisi katika nyumba yako, shamba yako au mji wako kuna kitu kibaya, ni jinsi gani utaweza kukiua? Zisikilize kwa makini hizi dawa ambazo unazozitaja. Kuna dawa inaitwa mvunja pembe. Kuna dawa inaitwa mvunja pembe. Kuna dawa inaitwa mvunja jabari. Kuna dawa inaitwa mvunja jabari. Kuna dawa inaitwa mnyonga membe au mnyonga membe. Sijui mnanipata. Dawa inaitwa nini? Mnyonga membe. Mvunja pembe, mvunja jabari, mnyonga pembe. Umeelewa? Unakwenda kuchukua mwinula, kivumbasi mwinula. Unakwenda kuchukua majani ya ndimu, ndimu jini ile, alafu unakwenda kuchukua majani ya mlimao na unakwenda kuchukua majani ya kifagio kidogo vile. Vyote unavichanganya kwa pamoja, unavisaga. Na baada ya kuvisaga utaongezea arititi na kisaka uchawi. Alafu dawa hii utaweka katika ndoo, utamwagia katika nyumba yako. Basi kama kuna uchawi, uchawi huo utakwenda kufa na kuteketea kabisa, hautofanya kazi, iwe shambani, iwe kwenye nyumba, iwe kwenye duka. Dawa hii inakwenda kufanya kazi kabisa, na uchawi huo utakufa kabisa. Hata kama ni jini lilikuwa limefukiwa hapo, litakuja kufa kabisa inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Unaweza ukanitafuta Instagram, Telegram, imo pamoja na WhatsApp kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59. Pia unaweza ukanitafuta kwa 0763 220 257, 0763 220 257. Hiyo pia utanipata WhatsApp na kawaida. Lakini ukiwa unahitaji dawa upo mkoani, basi utatumiwa, na kama upo nje ya nchi utatumiwa. Lakini una matatizo yoyote ya Yanayekusumbua unaweza kanifata WhatsApp au kanipigia kawaida kwa namba ambazo nitaziandika hapo chini, basi tutawasiliana, tutajua jinsi gani ya kuweza kukusaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tunatibu maradhi mengi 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 sana, matatizo ya miguu, vidonda vya tumbo, uchawi, mikosi, mabaraa, kuweka kinga, mvuto wa biashara, kumrudisha aliyekuwa mbali, lakini dawa za UTI, dawa za mifupa, dawa za sikoseri na magonjwa mengi sana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi unaweza ukafika ofisini kwetu kwa ajili ya kuweza kusaidiwa tiba hizo. Kumbuka kwamba ni Kapilima Medical Center au Kapilima Medicine ndio tunaweza kuwaleteeni masomo haya kwa kupitia mganga wao au mtaalamu wao Kapilima Wizard, King of Tree Tanzania, mfalume wa miti Tanzania, from Uranga, mtoto kutoka Uranga, mtoto wa Kindwewe, ambaye ndio nawaleteni masomo haya, na hichi ninachowafundisha ndicho Mwenyezi Mungu alichonijalia na mimi ninakileta kwenu muweze kujifunza, muweze kuelewa. Karibuni ofisini kwetu, karibuni dukani kwetu kwa dawa zaidi. Mimi sina la ziada, niwaambie tu kwamba nawapenda sana na wajali sana, na ndio maana nawaleteni vitu ili muweze kujifunza. Fanya hicho.